Ni mara yangu ya kwanza pengine kukaa pamoja, lakini tumekutana aidha kwenye miradi au kwenye ziara. Nimepita huko mashuleni. Kwa kweli kusanyiko hili kwangu lina maana sana kama kiongozi wenu mwenye dhamana ya kusimamia masuala ya elimu katika halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke. Awali ya yote niwapongeze, kabla sijaenda kwenye hotuba yangu, niwapongeze sana kwa jitihada mlizofanya katika ufaulu wa darasa la 4, darasa la 7 na kidato cha 4 kwa mwaka wa 2021. Hii ni kutokana na jitihada ambazo mmezionyesha katika kusimamia taaluma na mitihani kwa ujumla. Moja ya jukumu lenu kubwa ni hilo, kusimamia taaluma katika halmashauri yetu. Mafanikio ya taaluma yanatokana na usimamizi wenu thabiti ambao utaongeza ufaulu, lakini si ufaulu kabla ya kufaulu, wanafunzi wetu nidhamu, lakini hata ushirikiano wenu wa nyinyi kama viongozi na kamati hizo za shule. Kwa hiyo pamoja na pongezi hizo, nimeona ni vema tukutane kwa ajili ya kutoa msisitizo wa usimamizi wa elimu hasa katika utoaji wa taaluma na miundombinu inayowezesha kuleta ufanisi katika utekelezaji wenu wa kazi, hususan kuongeza kiwango cha ufaulu kama nilivyosema, na pia kuweka mikakati ya pamoja itakayotuwezesha kuinua kiwango zaidi cha ufaulu. Nyinyi nyote ni mashahidi namna ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyolipa kipaumbele cha kipekee eneo la elimu, na kwa halmashauri yetu kwa kweli tunapaswa kumpongeza Mheshimiwa Rais. Pongezi hizi ziwe za kipekee kabisa kwa sababu ndani ya mwaka mmoja mmeona uwekezaji aliyoufanya ndani ya halmashauri yetu. Hapa tulipo, matokeo haya ambayo leo tunajisifu tumepanda ni kutokana na uwekezaji wa Mheshimiwa Rais katika halmashauri yetu katika sekta ya elimu. Mmeshuhudia nyinyi wote ujenzi wa madarasa ambao ni uwekezaji mkubwa, lakini tunasahau pia hata mishahara yetu ni yeye ndo anayetulipa. Huo ni uwekezaji. Sasa uwekezaji huo unatakiwa kutafsiriwa na matokeo katika shule zetu. Matokeo kwa maana ya ufaulu, matokeo kwa maana ya nidhamu, matokeo kwa maana ya uaminifu katika kusimamia miundombinu ya elimu. Kwa hiyo ni waase sana wakuu wa shule na walimu wakuu, tunaweza tukamlipa Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha uwezo wetu, lakini pia kuonyesha matokeo chanya ambayo yanatokana na uwekezaji mkubwa ambao ameufanya katika halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke.